Nimeambiwa time, wakati na nafasi, wakati na nafasi. Ningependa sana shekhe wangu Ustadh Issa Othman anifahamishe mimi na umma mzima namna gani ya kutumia wakati na mahali husika. Kuna time unataka kulazimisha kufanya kitu cha mtoto wa miaka 16 na wewe una miaka 90. Unataka kukimbia kama kijana miaka 18. Nilikuwa natamani shekhe atutumie nafasi hii ya swali la kwanza kutuelewesha namna gani ya kufanya kitu kwa wakati wake.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Swali zuri. Namna nzuri ya kutumia wakati, kwanza ni kuangalia yaliyo wajibu kwetu, kuhakikisha yaliyo wajibu. Kwa mfano katika ibada ambazo wakati ule ndo wakati wake, kuhakikisha lazima tunazifanya kwa wakati wake. La pili, baada ya hapo tuna yale mambo ambayo ni ya wajibu kwetu katika maisha yetu, kwako wewe binafsi, kutafuta riziki ya halali. Hiyo ukishughulika kwenye kutafuta riziki ya halali unatumia wakati wako vizuri. Lakini yako mambo matukufu, kutafuta elimu, ndio ile tuliyosema wakati kwa upande wa pili. Kila siku mambo yanabadilika. Ukiwa mpaka leo elimu yako wewe ni ile ya typewriter na unatafuta kazi, ukiulizwa unasema mimi ni typewriter mzuri, sidhani kama kuna pahala utapata kazi, utaajiriwa, kwa sababu wakati wa typewriter ushapita. Kwa hiyo lazima ujiandae na ujipange na uwe una vitu vya kukusaidia katika wakati uliopo. Kutumia wakati wako huko ni sawa sawa. Pahala ambapo tunatakiwa tuchukue tahadhari sana ni pale unapotumia wakati katika jambo ambalo hata sio la kheri, porojo tu. Yako mambo sisi wenyewe tunajua ni porojo tu. Sasa huko ndo uchukue tahadhari wakati wako kuutumia, au kuutumia katika maasi, au kuutumia miongoni mwa maasi. Ndio hivyo, kuna mtu anakuja yeye, unajua akikujia kazi yake ni kusema watu tu, na haji na solution. Yeye anatafuta dosari za wale watu, anakuletea wewe, mna kikao chenu wenyewe, kazi yenu kuzungumza dosari na aibu za watu masaa 4, 5, 6, kisha kikao mnafunga. Hapo hutumii wakati vizuri. Na wale wanaoiba wakati wako namna hiyo, wengine mahodari, unaweza kusikia maneno haya leo ukasema kuanzia sasa hivi staki, lakini yule mtu akishagundua hivyo, akija naye anakuja na staili mpya, anakujia karibu yako, alafu anakuwa kashika tama hivi, ili umuulize, bwana, mbona leo uko hivyo? Kumbe ndio ushampa njia, ambie si hapo mtaa wa pili kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Au anakujia mwingine anaguna, Bwana, mbona unaguna? Sasa mambo unayoona hapo bwana. Anatafuta njia, yani wewe ndo umpe njia afikishe jambo lake. Sasa na wewe lazima uwe smart kukwepa hivyo. Yeye ndo tabia yake kusengenya, kusema watu. Sasa wewe usipomruhusu anapata tabu, lakini ile tabu ndo wewe unamtibu, usimpe njia akaendelea. Atakuja na njia zote, wakati mwingine atakuja dunia bwana, ili umuulize dunia nini, anasema si yule wa duka la pili. Kwa hiyo hao ndo wezi wa wakati katika mambo yasiyokuwa na maana. Lazima uwe na msimamo wa sawasawa. Kwa hiyo kufanya mambo ya wewe umri wako mkubwa, kufanya mambo ya umri mdogo, inategemea unafanya katika nini. Pengine unafanya kutia furaha kwa wajukuu, kwa watoto, katika jambo ambalo si la maasia, hiyo haina tabu. Muhimu ni kuhakikisha wakati wako unatumika katika mambo mazuri, mambo ya sawasawa anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia.